Nikuchokoze kidogo kabla sijaenda kwa Soudy. Niliona Ray bana alitupostia anasema anataka mtoto mwingine. Sasa ni zamu ya kupata mtoto mwingine.
Yaani ndo kwanza nafanya mazoezi ya kurudisha tumbo. Bado kuzaa.
Kwa nini?
Bado na plan, huwezi kuzaa tu bila nani, bado yani mimi bado sijafikiria.
Lakini yuko tayari na mtoto amekuwa mkubwa yule.
Hiyo ni maamuzi yake sasa, ni yeye, sio mimi.
Eti Soudy wewe unaona
Yani mimi dukuduku langu ni kwamba afanye nini ili iwe tayari.
Yani anajua anatakiwa afanye nini ili awe tayari. Siwezi kusema, lakini na, yeye anajua, yani kuna kitu akifanya alafu na muda kidogo.
Kibunda. Kibunda.
Mimi mwenyewe nahitaji muda kidogo, lakini pia kuna makubaliano yetu hayajaenda sawa.
Ili mfanye kazi.
Kwa hiyo labda sasa siwezi jua yule amemaanisha kuna mwingine au vipi, mimi sijui.
No.
Kwa umri wako Chuchu,
Yeye alisema anataka mtoto kutoka kwako na wewe mpaka leo hujatoa yani tamko sasa lile zaidi unalirudisha kwake.
tamko lolote au pitu zinafanya kazi.
Hilo tatizo.
Oh, sinitafutie dhambi. Yaani ni kwamba tu yani kwa nini mnauliza mimi kuzaa? Kwa nini hamuulizi vitu vingine vya halali?
Kwa sababu umri wako, ngoja kwambie,
Kwa nini hatuhalalishi? Mfano, no.
Tushaelewa.
uko tayari unapenda ndoa? Uko tayari?
Sio sababu. Yaani nakutolea tu mfano.
Sawa, swali ndio nimekuuliza, uko tayari unahitaji ndoa?
Una mwanamke ambaye hahitaji ndoa kwa sababu ndoa ni heshima.
Hahitaji ndoa. Na kama mtu anatokea kukupa nafasi ya kukuoa hata kwa mke wa pili, uko radhi? Kwa sababu no, usiseme hayo maneno.
Kwa mke wa pili hapana.
Kwa mke wa pili utaki.
Mke wa pili siwezi.
kwa bana Soudy sisi tumeelewa kwamba yeye ili kwamba yeye amzalie tena Ray inabidi apate ndoa.
Sawa.
Nimetolea mfano kwa sababu maswala yamekuwa ni mengi ya kuhusu mimi kuzaa.
Ndio. Na no.
Kwa nini namuulize ndoa wakati nyinyi pia ni watu mna dini zenu?
Yes, na mimi nimepata sasa jibu kwamba issue ni anatakiwa kuhalalisha.
Sawa.
Kuhalalisha ni muhimu kwa sababu tayari mshakuwa mna mtoto wa kwanza. Hivi yeye dini tofauti na wewe dini tofauti. Utaruhusu ndoa ya aina hiyo ama itabidi mmoja abadilishe, wewe umfuate au yeye akufuate?
Hiyo sasa ni chini ya carpet kwa sababu vinahitaji vikao haswa haswa. Sababu mimi unajua nimekulia kwenye Uislamu, unajua. Yes, kwa hiyo yeah, hivyo vitu vikishafikia stage hiyo tutajua tutafanyaje.
Au ndio hicho kinakwamisha?
Hapana, yeye anajua, yani unajua kabla ya Jaden of course yeye alikuwa anahitaji mtoto tayari, mimi na watoto kama mnavyojua. Kwa hiyo tulikuwa tuna makubaliano ambayo hayajafika, hilo la kwanza. La pili pia nimejipa muda kidogo, sio nilikuwa sionekani kwenye vitu, sijichanganyi na nini. Kwa hiyo nilikuwa na jisema okay, labda mwenzangu anajipanga kwa hivyo. Kwa hiyo vitu havijaenda vile ambavyo tumekubaliana kwa Jaden. Kwa hiyo I mean so far nimeamua kufocus sasa na vitu vingine ambao kama sasa hivi nina vitu vingi sana vya kufanya na kazi kama hivi. Kwa hiyo sina bado muda kuweza kuzaa, nishamaliza.
Nani anamlipia ada Jaden?
Babake.
Kwa kila kitu babake anamaliza.
Lakini mimi sina Jaden, kumbuka.
Wewe?
Mimi sina Jaden peke yake.
Kwa hiyo alitakiwa amalize na hao wengine ili mambo yaende vizuri.
No, never. No, sio hivyo, hapana. Yaani kwamba mimi mwenyewe pia natakiwa nipambane kwa ajili ya watoto wangu. Haijalishi babake anamlipia au anamsaidia vipi. So kuna vitu vingi behind ambavyo sipendi kuvizungumza.
Si ndio? Na kwa sababu ukijifungua mwingine itabidi ustop mambo yako.
Yes.
Kwa hiyo yeye ili atake mwingine na mimi hayo mambo yeye akave hizo gharama ili mambo ndio inavyokuwa.
Sio, no, yani kuna time nilitoa kwamba okay naweza kuongeza faster faster nikimaliza niendelee na vitu vingine.
Yeye akakataa.
Sababu maisha sasa hivi no, sio kwa kukataa. Yaani kwamba vitu tu havijaenda sawa mimi na yeye na mimi mwenyewe nika quit, nikaona okay jana anatosha. Sasa kiu yeye anayo afu mimi nimesha nani.
Uko tayari lakini akiamua kuzaa na mtu mwingine kwa sababu anataka mtoto.
Sijui. Mtoto wangu bado mdogo, of course anamhitaji baba yake.
We. Huwezi kukubali.
Jaden bado mdogo, of course anamhitaji baba yake. So sijui. I don't know, sijui nitalichukuliaje. Kwa sababu mimi ukiweza tu unanishinda.
Sema mimi anachonifurahisha Chuchu ni kwamba hata akifumania vipi, hata sikie nini, yani penzi liko pale pale. Uongo?
Sijui.
Mahaba moto moto, anajua kupenda Chuchu.
Mtoto unajua wazazi hivyo.
Kweli ya kuvumilia muhimu.
Yaani maana nikawaambia kunafika mwisho.
Chuchu anambebesha lawama Jaden, eh?
No, yani mtoto wangu mdogo anamhitaji baba yake, anamhitaji
Mzigo.
Kweli.
mama. You never know behind mimi watoto wangu wengine wako single, yani wanakosa malezi ya baba yao. So mwanamke hawezi kufanya mistake mara kwanza, mara pili, mara tatu, ya vitu kama hivyo. So sometimes wazazi ambao wamezaa wananielewa ninachomaanisha.
Inabidi uelewe ya true, hata usijui ufumanie, hata sijui akwambie sikutaki, hata sijui unajua tu atarudi hapa. Atamfuata Jaden huyo.
Unataka niongee siongei Soudy? Anataka niongee, yani niongee kitu hata nifumanie, hata niambie sikutaki. Hey, kwani mimi nilizaliwa na mtu?
Kwani ushakumfumania?
Bwana, no comment. Uliza about mambo moto. Hey, yes, kwa mambo yote ni moto sasa hivi.